Hivi naweza nikasimulia hiyo scenario?
Yes, I want to hear that.
Okay. Ilikuwa hivi, ngoja nisimulie watu waelewe kilichonileta Dar. Ilikuwa hivi, nyumbani kwetu walishinikiza mimi niolewe. Ndugu kwa ndugu ya wanashinikiza niolewe. Sasa katika kuolewa, kwa sababu kule mazingira wengi wanakaa ni wanaenda Kenya, wengi au wanaenda kijijini, kwa mimi nilikuwa natafuta mwanaume mjini. Ehe. So katika kupita pita ndo tukadiemiana na kijana mmoja. Kwa hiyo kuangalia zile picha nini, nikajua mtaishi maisha mazuri. Kwa hiyo nikawa tukadate like online like kama miezi miwili. Ehe, lakini before ya hapo mimi nilikuwa tayari nilikuwa kama msanii, nishatoa nyimbo ya Injili. Kwa hiyo nilikuwa kama msanii hivi.
Okay.
Kwa hiyo kuna hiyo nyimbo nilirusha Facebook kwenye grupu, mama mmoja wa huku Dar akanitafuta, unafanya vizuri, Mungu akubariki. Nikaomba namba yake, nikawa nayo. Kwa hiyo katika kuja huku, baada ya kuona ile scenario, nikamwambia huyo mpenzi wangu kwamba mimi nakuja Dar tuanze maisha. Kwa hiyo na yeye akanikubali kwamba nije tuanze maisha huku. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua nimepata mwanaume, lakini nilikuwa na akili. Nilikuwa na namba mbili ya huyo mama na huyo mkaka. Kwa hiyo kipindi nakuja nilikuwa naongea na watu wawili njiani.
Okay.
Akikata simu huyo kaka naongea na huyo mama. Mama, nimefika sehemu fulani. Kikata namwambia yule kaka nimefika sehemu fulani. Hivyo mpaka nimefika Dar. Kwa hiyo nilivyofika Dar, kumbuka ndugu zangu hapo Dar, ila hakuna mtu aliyekuwa anajua kama mimi niko Dar, nakuja Dar. Kwa sababu nilimwambia mama nimepata kazi Kenya. Kwa hiyo mama alijua nimeenda Kenya. Nimefika stendi nikampigia yule kaka, akaniambia kwa wana mbwa wakali hawezi wakatoka. Kumbuka nimeongea na huyo kaka kutoka nyumbani mpaka nimelala Mwanza, mpaka nimepanda basi lingine nafika Dar usiku saa 7. Ananiambia hawezi kutoka, kuna mbwa wakali. Nikabaki na huyo mama tu. Nikampigia huyo mama simu, piga piga apokee, piga piga apokee, mpaka akaja kupokea. Nikamwambia mama utakuja? Akaniambia anakuja. Kwa hiyo nakata bata, akanifuata. Nikaenda kukaa pale, nikamdanganya nimekuja kuchukua mzigo. Kuda. Kwa hiyo wiki ya kwanza sichukue mzigo, wiki ya pili sichukue mzigo, wiki ya tatu mbona uchukue mzigo? Nikamwambia hela yangu imekwama. Kwa hiyo kuna mtu namsubiria anitumie kutoka Kenya, naomba nijue ndugu zako. Ndo walipoanzia. Kwa hiyo nikampa namba ya ndugu zangu. Kwa hiyo mama akawa anatamani niondoke kwa sababu hanijui. Pili nimekaa muda mrefu. Nikawa tayari nimesha, kwa sababu nilikuwa na simu kubwa, nikawa naingia mtandaoni sana. Ehe. Kwa hiyo katika kuingia mtandaoni nikawa nakutana na vijana wanaigiza. Kwa hiyo naenda naigiza short clip za YouTube, napewa 7 narudi nyumbani. Yule mama alivyosema niondoke, nikaenda kwa ndugu yangu. Pale sasa unajua matajiri walivyo, hawapendi watu ambao wamekaa ovyo ovyo. Kwa hiyo kutoka kurudi, kutoka kurudi, wanataka tu nikae pale. Nikaona pale
Sio sehemu sahihi.
Sio sehemu sahihi. Nikarudi tena kwa yule mama. Alivyonikataa kwa sababu nilikuwa tayari nimeshaenda kwa ndugu yangu kule, nimepata communication ya watu wawili, nikampigia mmoja, nikamwambia, akaniambia niende Temeke. Akaniambia mdada mmoja kwamba nikae naye, niende nikae naye. Kwa hiyo nimeondoka na mizigo yangu, nikafika kule Mwembe Yanga, yule dada akaniambia babu yake kakataa, ikabidi nikae pale. Kwa hiyo nilivyokaa pale nikampigia yule kijana akanifuata. Alivyonifuata tukakaa nje hivi ya banda. Akapita mdada mmoja akamwambia huyu ni ndugu yangu anaenda mkoani, mstiri kwa siku 2. Kwa hiyo ndo nikaenda nikakaa na huyo dada nikamaliza wiki nzima. Dada akasema mimi kodi nalipiwa na bwana wangu, kwa hiyo inabidi uondoke. Kwa hiyo ikabidi tena niache nguo niondoke. Ila mtandaoni nilikuwa ninatafuta kazi, sikuwa nimekaa bure. Kwa hiyo nikapata kazi ya kusambaza vingamuzi huko huko na nili mtaani, unauza vingamuzi unalipwa 7,000. Ukiuza kingamuzi ndo unalipwa 7,000. Hapo ndo nikaenda nikakutana na mdada mmoja sasa. Nikamwambia unaniona mimi? Nisaidie tu ni pa kukaa. Tukiuza kingamuzi 7,000, tunanunua chakula tunaweka ndani, tunakula. Yule dada akasema nilikaa na rafiki yangu akaniibia lipstick, kwa hiyo sitaki rafiki. Sitaki kukaa na mtu. Nikamwambia mimi hata sijipodoagi. Hivi unaona mimi napakaga lipstick, hata sipaki. Wewe nisaidie tu. Kwa hiyo akaniambia nitakupa jibu. Ogopa mtu anakuambia nitakupa jibu, hujui atakupa jibu gani. Nikaa nasubiria jibu toka mchana mpaka jioni. Kaniambia sawa twende Kinondoni, ndo nilianza hapo kukaa na huyo dada.
Lavidavi.